Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, katika mwezi wa Ramadhani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atupatia picha ya kwamba usiku wa kwanza na usiku wa mwisho mtu atakiwa asighafilike nao. Katika usiku wa kwanza wa Ramadhani, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituzungumzia kuwa Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake fi awwali lailatin min layali Ramadhan, ama fi awwali lailatin min Ramadhan. Usiku wa kwanza wa Ramadhani Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake. Waman nadhara ilayhi lam yu'adhibuhu abada, na yote ambaye atatizamwa na Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu hatamuadhibu milele. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao waliotizamwa na yeye ya Rabb. Na anapotuzungumzia usiku wa mwisho, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia kwamba kila usiku wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ana watu awaepusha na moto, ana watu awaepusha na moto kwa idadi ambayo tukizungumza haingii kwenye hesabu za kibinadamu. Kila usiku Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu laki awatahuru na moto ama 70,000. Mtume alayhi salatu wasallam akatuambia usiku wa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani ule usiku ambao usiku mwingine ukifuata huwa si usiku tena wa Ramadhani, utakuwa ni usiku wa Idi ama ni usiku wa mwezi mwingine wa Shawwal. Sasa tuambie ule usiku wa mwisho wa kuamkia Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idadi ya aliyowatizama na akawaacha huru na moto toka mwanzo wa Ramadhani, ndio idadi ya wanaotizamwa na wanaoachwa huru na moto katika ule usiku wa mwisho. Kwa hivyo ikiwa tuishi leo pengine yaweza kuwa ndio usiku wa mwisho, ama ikiwa kesho ndio itakuwa ni usiku wa mwisho, tusighafilike nao ukatupata huu ni usiku wa mwisho, tuko mabarabarani katika anasa za kidunia, tukitizama wanawake ambao hatufai kuwatizama, tukitizama wanaume ambao hatufai kuwatizama, tukifanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu haridhiki nayo. Ina maana wewe hukutaka kuwa katika jumla ya wale ambao watakuwa ni wenye kuachwa huru na kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Haya ni machache katika ambayo twapenda kukumbushana katika siku kama hii ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sikitiko zaidi kwa waja wake. Walakin sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halimpati mtu ambaye hana haja nalo lile sikitiko. Sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halimpati mtu ambaye hali shughuli lile sikitiko, hana shughuli nalo lile sikitiko la Mungu, hasali wala hajikurubishi kwa Mwenyezi Mungu. Na katika masiku ya mwisho wa Ramadhani kama usiku wa mwisho wa leo, huwa haya hata katika mafikra na mawazo hamna. Vipi Mwenyezi Mungu atamsikitikia mtu kama yule? Tuupatilize usiku wa mwisho wa Ramadhani kama tulivyokuwa na bidii usiku wa kwanza wa Ramadhani usitupite, ila na sisi tuko katika hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akatuingiza katika fungu la wale ambao wametizamwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, ambao hawatoadhibiwa milele. Mwenyezi Mungu atutie katika fungu hilo na atusamehe makosa yetu, atuepushe mbali na moto, aturuzuku al-firdaus al-a'la. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jami'a al-muslimina min an-nar برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. نؤمن أنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وكلماتك التامة التي مننت بها على آدم حين عصى فأقلت منه العثرات، أقل عثراتنا أقل عثراتنا أقل عثراتنا وتحمل تبعاتنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ولا تغضب علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجميع المسلمين من النار. اللهم إن لك في هذه الليلة Wa kullu layla min Ramadan utaqa wa tulaqa wa nuqadha wa umana wa usara wa ujara min an-nar. Ij'alna Allahumma wa walidina wa mashaikhina wa muallimina wa jami'a al-muslimina min utaqaika wa tulaqaika wa nuqadhaika wa umanaika wa usaraika wa ujaraika min an-nar ya rabbal alamin. Allahumma ajirna min an-nari salimin wa adkhilna al-jannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.